Arise, usiogope.
And shine. Amini tu.
Kwa majina naitwa Mseke Ruben Kabora, nimetoka Kasulu, Kigoma.
Ndiyo. Kasulu, Kigoma.
Ndiyo.
Ehe.
Yaani nimepanda kutoka Kasulu kuja huku, yaani nikiwa na hali ya furaha sana mpaka kwa kutoroka nyumbani ili mpaka nifike hapa nipate kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii ya Profesa Mwamposa.
Ndiyo. Pigia Yesu makofi. Umekuja na furaha kubwa.
Nimekuja na furaha kubwa na nimepata, Mungu amenijalia kupata nafasi hii.
Ehe.
Ninayo shuhuda, sinapata ile lakini naenda haraka haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Moja, Mungu kanitendea katika familia yangu, wamesoma mpaka kufanikiwa.
Ndiyo.
Baada ya kugundua kwamba kwenye mitihani kuna watu wanaiba nyota za wenye elimu, nililazimika, japo mwanzo nilikuwa siamini, nililazimika kutumia mafuta na maji ya upako ya kutoka hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Maji na mafuta upako.
Kila wakienda kwenye mitihani wanajipaka, mengine wanaoga na kwenda kwenye mitihani, na wakifika pale ni kupasua tu, ni kupasua tu bila wasiwasi.
Ndiyo. Ni kupasua tu. Ehe. Ndiyo.
Na mpaka sasa hivi wamemaliza vyuo, na sasa hivi nimeleta ombi kwa Mungu wapate ajira sasa, kwa sababu hizi ajira zinaleta nini?
Ndiyo.
Zinaleta kuchelewa chelewa. Kwa hiyo hiyo ndio nayo nimeleta.
Ndiyo.
Najua Mungu kwamba atawafanikisha wanangu, watafanya nini? Watafanikiwa, watapata kazi.
Watapata kazi. Ehe.
Hiyo ni moja.
Moja hiyo.
Ya pili inayonihusu mimi mwenyewe, hapa nilipo nakaribia miaka 70.
Ndiyo. Miaka 70.
Katika miaka hii 70 nimekuwa nateswa sana na miguu inauma, miguu ilikuwa inauma sana, siwezi kutembea na inakaa inachechemea chechemea, mpaka nikawa nakwenda kwa madaktari, wenyewe wanasema hata ugonjwa huu hawauelewi, mpaka wananipa rufaa kwamba niende sijui Bugando ili nipate kuchunguzwa.
Ulikuwa na shida ya miguu. Ndiyo. Hawaelewi.
Lakini baada, kwa kuwa nilikuwa ninajiambatanisha na TV hii, nikasema hapana, siwezi kwenda.
Ndiyo.
Kama waganga wenyewe wamesema hawaelewi, kwa nini nisitambue kwamba hizi ni nguvu zingine tofauti ambazo hazimchi Mungu au haziko kwa Mungu, hazitokani na Mungu.
Ehe. Hazitokani na Mungu. Ehe.
Nikalazimika kutumia mafuta, maana mimi nakaa nayo kama silaha yangu kwa haya mashetani.
Mafuta upako.
Mafuta ya upako nakaa nayo na maji kama silaha yangu.
Ehe.
Nikajipaka, nikayaoga yale maji na ile miguu, yale maumivu yote yakatoweka mara moja.
Mpaka leo.
Mpaka leo natembea hata kwa kucheza kabisa.
Pigie Yesu makofi. Baba, ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Nilikuwa siwezi kutembea vizuri na nilikuwa naumia sana, mpaka unakuta napata ile misuli inakuja hata nikiwa kitandani.
Ndiyo.
Ninajinyosha tu kidogo tayari nakazwa na misuli, nikifanya hivi nakazwa na misuli.
Ndiyo.
Lakini baadaye mafuta na maji ya upako yakafanya uponyaji.
Pigie Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Amina.
Nyingine, mimi nimekuwa nateswa sana na watesi.
Ndiyo.
Na waita watesi kibibilia kwa sababu nimekuwa nanenewa vibaya, nanenewa kila neno baya la uongo.
Ndiyo.
Nikawa nasema Biblia naisoma inaniambia kwamba mtanenewa kila neno baya la uongo kwa ajili yangu, furahini. Hilo likawa ni nguzo yangu.
Ndiyo.
Nimetukanwa uchawi, nikatukanwa mambo gani kwa ajili ya mafanikio ambayo Mungu alikuwa amenipa. Nikawa nasema kwamba katika hili, kwa kuwa mimi namjua Mungu, tena Mungu anasema kwamba msilipize kisasi juu yao, kwamba kisasi ni changu Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nikatulia, nikaenda kumuomba Mungu nikitumia mafuta ya upako na maji, huku najipaka tunajisafisha.
Ehe. Ndiyo.
Nikawa nasema kwamba sasa hapa Mungu, kwa nini usinisafishe? Kwa nini usiniondoe haya matusi? Kwa nini usinifanikishe mbele za watu?
Ndiyo.
Yaani nikawa nimefika hatua, wamefika hatua kule kwetu kuna hao wanaitwa lamba lamba, kwa wale ambao wanawajua, au kwa lugha nyingine kamchape.
Lambalamba. Ndiyo. Kamchape.
Wakawa wamepita kwenye majumba wakisaka wachawi, kwamba wachawi sasa, kwa kuwa walikuwa wamenirundika yale matusi, wamerundika, wameleta mengi mengi tu, lakini mimi nilikuwa namwangalia Mungu, na huku ni kwenda na maombi na maji ya upako ya Mwamposa kutoka katika madhabahu hii.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi na mke wangu na watoto tukafunga na kuomba kwa ajili ya kusema kwamba Mungu ulisema hutatutia majaribuni.
Ndiyo.
Mungu ulisema Hutatuacha tujaribiwe tusivyoweza. Tunaomba mlango wa kutokea.
Tunaomba mlango.
Huku tunakapaka mafuta tukawa tumekaa tu vizuri.
Ndio.
Watu walikuja kushuhudia kwamba waone kwamba tutadhalilishwa, lakini kilichotoka pale, wale wenyewe rambaramba walikuwa wa kwanza kutushuhudia na kuambia, nyie hapa hakuna kitu, hamna chochote kilichoko hapa, wala hatuoni uganga wala uchawi, nyie endeleeni na huyo Yesu wenu.
Ndio. Ndio. Aliwaambia kabisa.
Aliongea kabisa mpaka na mimi nikasema amina. Maka mke akauliza, wewe mbona husemi amina? Akasema amina sana. Japo alikuwa mganga wa kienyeji, tukasema haijalishi.
Naye alisema amina.
Tulisema amina kwa sababu alisema endelee na huyo Yesu wenu. Na sisi tukasema safi sana.
Amina. Amen.
Sasa kwa kuwa Yesu alishasema kwamba atawadhalilisha watesi, kilichofuata sasa, wale wote waliokuwa wakinena mabaya juu yetu ndio walidhihirishwa, wakaonekana wana mizigo ya uchawi na mambo mengine.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tukabaki tumshangilia Bwana.
Amen. Inua tena mikono, mpe Yesu makofi. Wangapi wanasema leo ni siku yao ya kufanikiwa? Unaamini? Baba Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Is Mseke Ruben testifying the goodness of the Lord, saying that his family were able to study well just after using anointing oil and anointing water. When going to exams, they just used to use, they used the anointing oil and anointing water. Lo and behold, now they have completed their colleges. But also he's saying that he's 70 years, had had a leg problem, couldn't walk well, went to the hospital, no avail. He started connecting himself with this altar. Lo and behold, he has been healed. To God be the glory.
Pigie Yesu makofi. Mzee Mseke, unasema unaelekea miaka 70.
Naelekea miaka 70 ndio.
Madhabahu hii imekutendea.
Na madhabahu hii imenitendea mazuri tu ambayo yani nitaendelea kutukuza Mungu wa madhabahu hii mpaka hatimaye Mungu atakaponipeleka na ahidi mbele zake.
Ndio. Unaamini unaenda kuishi miaka mingi.
Na hii kwa sababu nimeshajifunza neno hapa, nimejifunza na huwa najiambatanisha na TV hii, hata nashindwa kwenda kwenye ibada zingine, nakaa nao mpaka mwisho.
Umejifunza neno. Ndio. Ndio. Mpaka mwisho.
Naamini kabisa kwamba nitaishi miaka mingi.
Miaka mingi.
Nitaishi.
Kuna wengine wamekuja hapa, wengine wanafuatilia ibada. Unawaambia nini kitu ambacho Mungu anaenda kuwatendea? Unawaambiaje?
Cha kwanza, waondoe hii chochezi, naita chochezi ya watu wanaosema kwamba si mafuta si na maji ya upako hayatendi kazi, na kwamba yanatokana sijui na mbinu sijui za mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wasijue kwamba ni Mungu mwenyewe, ni nguvu za Mungu ziko mule ndani.
Yes.
Waamini watafanikiwa kwa kile ambacho wanataka watendewe.
Yes, pigie Yesu makofi.